Alipogundua kwamba H na mama yake walienda katika kile kituo cha watoto yatima, akahisi kwamba mnamfuatilia. Ndipo alipoamua kumuua huyu mtoto. Na kijana aliyehusika kumuua huyu mtoto ndiye aliyeshiriki kumteka marehemu dada yako. Sasa basi, kwa kuwa tumeshamwangamiza anti yako, sasa ni zamu yake kufa.
Wakasenene. Unajua nimetoka kwa anti nimekuta amededi mwanangu.
Hey, anti kadedi tena?
Huwezi amini kadedi mwanangu anti.
Hey, hii ni noma sasa. Mbona unanichanganya?
Alafu kifo chenyewe sijui kapigwa radi mara nimemkuta amekauka.
Kana unichanganya, acha kunichanganya. Hey, natoka kwa Sultani naye hayupo.
Sultani hayupo.
Hayupo.
Na yule binti aliyetekwa juzi
ashatoroka. Lakini mbona yule nyota anamfanana yule binti mliyemtekaga zamani?
Yule dada na nyota ni mtu na mdogo wake.
Hey, ni wale wale sasa.
Unamkumbuka yule mtoto alizikwa juzi Mariam yule?
Ndio nilimsikia.
Yule imemuua mimi. Niliagizwa na sultani nitekeleze hiyo agizo lake.
Yey! Ila kweli nimeamini. Kweli Mungu yupo kazini. Maki aliyeua yeyote anapita hivi, anapita hivi, anapita hivi. Na sasa ninavyoona wewe ndio unafuata.
Wala hawaniwezi wale.
Unakufa.
Hawaniwezi. Unachukuliaje? Usione mwili mdogo.
Eh.
Hamna naye niweza hapa.
Unakufa haki ya Mungu.
Hayupo.
Wanakuwa.
Eti hawaniwezi. Wenzako wote nimeshateketeza. Sasa ni zamu yako. Usiogope. Niko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Na huyu aliyolala hapa ni mtoto wa marehemu dada yako.
Fanya tena.
Sijua.
Unajua nini? Yaani mambo sio shwari kabisa. Yaani nakwambia hivi, mambo sio shwari. Kila kitu kimeharibika. Ndio ninavyokuambia mimi. Yaani wewe niamini mimi.
Sasa nikwambie kitu. Wakati ule ambao nimemfuatilia Eliza, nikakwambia urudi kule. Eliza nimebahatika kumkamata. Ile nimemtia tu mikono mwangu. Nimemkamata tu Eliza. Si akabadilika. Eliza akabadilika kawa kiumbe kimoja cha ajabu hatari. Mwanamke mmoja mzuri sana. Lakini kadri ya muda ulivyokuwa unaenda akaniadvise hivi, alianza kuwa na hasira ajabu, alianza kuwa na sura ya ajabu. Alivyonivurumisha mikononi mwangu, nilienda kujikuta nimeangukia mbali mno. Nakwambia nguvu za ajabu ambazo sijawahi kushuhudia maishani mwangu. Hakika kabisa. Nilipodondoka pale akapotea.
Unajua nini? Hilo tukio lako hilo kilichonikuta mimi sasa. Jamaa sijamkuta.
Eh?
Jamaa sijamkuta.
Kaenda wapi?
Yaani wakati na taharuki na shangaa, huyu bwana yuko wapi? Najiuliza, yani nimepagawa. Mara jamaa katokea huyo hapa akiwa mzima wa afya kabisa. Niamini mimi, jamaa ametokea akiwa mzima wa afya. Tena sasa lile jeraha hapa halionekani. Pale hakuna jeraha la kisu, ile nguo ile haijatoboka, nzima kabisa, ila damu tu ziko pale anashikashika hivi. Nakwambia hivi, nimechanganyikiwa nikapagawa kabisa. Na kilichonichanganya zaidi mpaka sasa hivi unaniona nina pressure. Bwana, yule bwana akabadilika tena.
Akawa na mavazi mengine.
Eh?
Mara meupe, sijui ni meusi, hata haeleweki. Yaani ndugu yangu ni kitu cha hatari sijawahi kuona.
Tunafanya nini sasa?
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa.
Kwa vyote mlivyovifanya ni lazima mtavilipia.
Huyo sio.
Ah.
Mihange, naomba nisaidie.
Unahisi wewe ni wa kusaidiwa?
Ndio wakusaidia.
Sultani, nikuulize kitu.
Niulize.
Siku naondoka hapa nilikwambia nini?
Uliniambia nisivue pete.
Ulifanya hivyo?
Sikufanya hivyo.
Sikiliza nikwambie. Tangu unaondoa mguu wako hapa, ulikokwenda mpaka unarudi, nafahamu kila kitu. Kwa nini umeua? Umewezaje kupata ujasiri wa kuua ila hali ya kuwa Sheba hauko naye? Kila kitu kinachoendelea mpaka sasa nakiona. Nakielewa vizuri. Vijana wako wanateketea. Unamfahamu vizuri Sheba? Matatizo yanayoendelea kule ni hatari zaidi. Nimeona kila kitu. Unahitaji kumuona Sheba? Unahitaji uhai wako wewe na mimi tutoweke duniani, si ndio? Sitaki kutoa uhai wangu mimi kwa ajili yako wewe. Nataka uondoke. Au unahitaji kwamba atoke sehemu alipo aje umshuhudie? Yule kiumbe ni hatari. Umefanya makosa zaidi. Ondoka uende. Sultani, ondoka uende.
Naomba unisaidie. Usiponisaidia wewe nani atanisaidia tena mwingine? Eh? Hakuna mtu mwingine wa kunisaidia tofauti na wewe.
Sina msaada kwa sasa. Ninakuomba uondoke kabla hatari haijafika. Nyanyuka uondoke. Nyanyuka uondoke. Maisha yangu mimi na wewe yako rehani. Hey! Ninachokueleza umenielewa? Ondoka! Sija kupoteza maisha kwa ajili yako. Sipoteze maisha kwa uzembe wako. Kiumbe hatari yule.